Mafanikio ni siri. Hakuna mtu aliye tayari kukupa siri.
IPM TV.
Hakuna tajiri hachinji dunia leo. Kama unahitaji levo ya sadaka, basi lazima uchinje.
IPM TV.
Sadaka zina levo, utakatifu na levo.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Natumaini ya kwamba uko salama popote pale unaponifuatilia. Nakushukuru sana kwa kukubali kunifuatilia na kuikubali IPM TV kuwa ndio sehemu ya wewe kuweza kubarikiwa. Usiache kufuatilia chaneli hii katika social media, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo nataka nikushirikishe juu ya swala la levo za maisha, levo za mafanikio. Ni ngumu sana kuichukua tairi ya bajaji kuifunga kwenye Scania. Watu wengi wanalazimisha vitu visivyowezekana. Jitambue sana we ni nani katika dunia na nini ambacho unakihitaji. Jichunge, jilinde, jiheshimu, jithamini. Mtu asiudharau ujana wako. Maandiko matakatifu yanasema hivyo. Nini unataka katika dunia? Ni muhimu sana kuelewa katika maisha nini unachokitaka kabla ya kukifikia unachokihitaji. Dunia ni kanuni, maisha ni kanuni, na mafanikio ni kanuni. Ndoa ni kanuni, kazi ni kanuni, ibada ni kanuni. Kila kitu duniani kinaongozwa kwa kanuni. Kwa nini uikatae kanuni? Kanuni haiko tayari kukubembeleza, ila wewe unaweza ukakaa ndani ya kanuni, kanuni ikakuongoza unapokwenda. Watu wengi wana akili, wana bidii, wana juhudi, lakini wanaonekana wapuuzi katika jamii kwa sababu ya kuikana kanuni, kwa sababu ya kuiacha kanuni, kwa sababu ya kuikimbia kanuni na kutumia akili zao. Kwa nini nasema mafanikio yana level? Sadaka zina level, utakatifu una level, biashara zina level, huduma zina level, umri una level, akili ina level. Kila kitu katika dunia kina level. Itategemea ni level ipi unayoitaka wewe. Listen to me. Listen to me very careful. Hakuna tajiri hachinji dunia leo. Kama unahitaji level ya sadaka, basi lazima uchinje. Kuchinja sio kufuru. Kuchinja ni mwongozo Mungu aliotoa kwa wanadamu. Kuchinja sio kumdharau Kristo, bali kuchinja ni kanuni ya Mungu aliyompa Ibrahimu pindi alipotaka kufanikiwa. Akamwambia kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 17, nitakubarikia, nitakuongeza kama nyota za mbinguni, mchanga wa bahari. Tausogeza mlango, utasimama mbele ya mlango wa adui zako. Ayubu alifanikiwa, Ayubu alichinja. Nani ya kuchinja? Isaka, Yakobo, Ibrahimu, manabii wote wa kale walichinja. Lakini ziko changamoto nyingi sana ambazo zinakufanya wewe ushindwe kuelewa level ya mafanikio. Unahitaji kuwa na apartment, unahitaji kuchinja. Unahitaji kuwa na kiwanda kikubwa, biashara kubwa, maisha makubwa. Hayo yote watu wote wamechinja. Watu wote wana vitu vyao. Mafanikio ni siri. Hakuna mtu aliye tayari kukupa siri. Siri ni siri. Siri sio kitu cha wazi. Ndio maana haiwezi kuwa wazi siri, ndio maana inaitwa siri. Jifunze kuelewa nini unataka na wapi unataka kwenda. Si kila mtu akumshika na si kila anasema nakupenda anamaanisha anachokisema. Tumezungukwa na waongo, wa kweli ni wachache, na ukweli halisi na wa kweli uko ndani yako. Jifunze kuamini haya ninayokuambia kwa sababu yatakusaidia katika maisha. Level gani unataka ya maisha? Hata waganga wana level. Huwezi kuchoma dawa ukataka kuwa bilionea, kuna level. The same na Mungu pia ana level. Huwezi kutaka kuwa tajiri mkubwa kwa maombi ya dakika 5. Kila kitu kina level. Na kufundisha nini? Na kufundisha level. Ukishajijua wewe unataka kuwa level ya utajiri, lazima uanze kuwaza kama tajiri, tembea kama tajiri, fikiri kama tajiri. Jitofautishe. Unahitaji kuwa na level ya uongozi, jitofautishe. Usipige picha uchi, usikae na watu wasio na level yako. Fuatilia mambo ya siasa kama unahitaji kuwa mwanasiasa mkubwa. Jua mwanasiasa anaongeaje. Mengine utayakuta ndani ya chumba, kwa sababu hakuna aliyeko nje ya box anayeweza kutoa elimu ndani ya box. Tunahitaji kukaa nje ya dunia kuijua dunia, na tunahitaji kukaa ndani ya box ili tuweze kuyajua yaliyoko nje ya box. Tunahitaji watu wa kweli ambao wako mbali, hivyo tunahitakiwa sisi tugeuke kuwa wa kweli, tujisaidie wenyewe. God bless you.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.